Uliisikia ile story ambayo nilikuletea nikakwambia kwamba Paula amemjia juu sana Harmonize na kumwambia kwamba achana na mimi. Waendelea huko huko mlikoanza kuchambana, mimi usiniguse kabisa, hii namba achana nayo. Sasa Harmonize ni kama alikuwa anasubiri wamjibu na yeye aendelee kujibu, wamjibu na yeye aendelee kujibu. Harmonize amekuja kumkumbusha Paula kipindi ambacho yeye alikuwa na spend pesa kwa ajili ya Dada Pau. Mimi napendaga wanapomuita Dada Pau. I don't know why, ila ana feel okay sana nikisikia mtu anamuita Paula Dada Pau. Hasa hasa Harmonize na Kajala ndo anapenda kumuita hivyo. So Harmonize amekuja kumjibu Paula na yeye anajaribu kumkumbusha kilichokuwa kinaendelea. Paula si anasema asiguswe. So Harmonize ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story ameandika, Dada Pau, hata mawigi na pizza alizokuletea boda Kimara kwa bibi wiki before muende Moshi mkashawishiana huko mnirekodi, nazo unazikataa. Afu anamwambia alafu unajitoa mapema sana kwenye hii vita binti yangu, wakati wewe ndo mpambe, utanizalilisha. Anasema utanidhalilisha mara ngapi mie kushinda ile video? Yaani kwamba atamdhalilisha mara ngapi kushinda ile video ya Washata. So anaendelea kuandika una nyingine achia tuondoke, maana sidhani kama tuliongea mara moja. Anasema mnyooke, bi mkubwa atulie, muda umeisha. Kwamba amshtue bi mkubwa ambaye ni Kajala sasa kwamba atulie, maana tuko nje ya muda, tuko nje ya muda, muda umeisha. Lakini pia hajaishia hapo. Harmonize ameendelea kuandika tena mbele, anaendelea tu kumkumbusha binti wa Kajala kwamba asijitoe akili akaona kama watu hawakumbuki. So ameendelea kuandika hata kusikia mtu umebadilika nao kawa, anasema hata ukisikia mtu amebadilika nao ukawa mtu mzima matured, ndo uvumilie miezi 4, kila Jumatano konde, kila Jumatano konde, ukiamka konde. Haya, liiteni behind the konde basi, maana inaitwa behind the gram. Alafu anasema alafu hata sitawadai. Liiteni behind the konde, alafu hata sitawadai. Ni nini? Nye kama mnataka kuliita behind the konde, just liiteni, mi sitowadai. Ila Harmonize anaendelea kumkumbusha Paula kwamba asijitoe, alafu amwambie bi mkubwa umri umesogea, so ajiweke kando kidogo. So hii vita iendelee kati yao, huku anamkumbusha zile pizza pamoja na mawigi ambayo alikuwa anamtumia Kimara, yani anampa bodaboda ampelekee Kimara. Jamani, dunia ina mambo mengi, lakini mengi hatujayajua au kuyasikia. So wacha tuendelee kusubiri atachokiandika. But I don't like this way. I don't like this way kwa kweli. I don't like this way. Anyways, nimeona Faima naye kwenye Insta story yake ameandika dunia duara, amemtagi Sishikiki, alafu akamwambia umefungua duka leo. Amemtagi Instagram. Anyways, I'm done here. Una lolote, drop your comment. Bye bye.